Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko ya mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Esma Platnumz. Bana Esma ni miongoni mwa watu ambao waliweza kupewa zawadi siku ya wanawake, na zawadi hii ilitoka kwa kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz, na aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram, lakini Team Zari amekuja kuichukua na wakabidi kurusha vijembe kulingana na caption ambayo aliweza kuandika madada Esma Platnumz kwenda kwa kaka yake baada ya kupewa zawadi. Hebu tuangalie kwanza hiyo zawadi ambayo aliweza kupewa Esma siku hiyo ambayo ilikuwa ni siku ya wanawake, na Team Zari tuone pia wamesema nini kuhusiana na hiyo zawadi.
Dangote unaona wivu wewe, si jana umeletewa na mimi nimeletewa jana usiku. Mbona kwa unaona wivu? Unataka kuchukua nini? Ah, asante sana. Mdogo wangu katika siku ya wanawake duniani alini surprise na zawadi ya vitenge kutoka Nigeria. Wa, Madangote, vitenge vyangu vya Nigeria ujue. Pamoja na message kidogo hii hapa. Basi eta utawasikia, oh, sijui nini na nini. Happy Women's Day. Mdogo wako nashukuru kwa siku zote kuendelea kunipenda na kuhakikisha unaniunga mkono kwenye kila jambo jema nilifanyalo. I love you sis. Oh, I love you too mdogo wangu, nakupenda sana. Tuendelee kupendana ndugu. Mama Dangote asitugombanishe. Mama Dangote asije akatugombanisha. Unajua Mama Dangote akishaona ndugu wanapendana. Jamani, sasa Mama Dangote unaleta nini? Yaani wewe ili mradi tu uharibu. Lipstick sijaletewa, sitaki. Naomba uniache.
Kama tutaangalia video hapa, Esma alikuja akaandika kusema kwamba asante sana mdogo wangu Diamond Platnumz kwa zawadi ya Superwoman. Mungu atubariki tuendelee kupendana hadi watu wa Insta watuonee wivu watugombanishe. Kwamba Mungu, hiki ndio kitu ambacho Team Zari wamekereka baada ya kuona kwamba Esma anaandika maneno mazito hivi. Unajua huwa kuna skendo ya kwamba Esma ni mtu pekee ambaye huwa anaharibu mahusiano ya kaka yake, yeye ndo aga mchonganishi, anaharibu mahusiano, anaharibu mapenzi ya Diamond, vitu kama vile. Kwa hiyo unapomuona anakuwa anaandika caption za hivi, wanasema kwamba nyie huwa mtaki muone Diamond akiwa na mwanamke. Yaani mnaona kabisa hizi huduma mtazikosa, mnaona kabisa kwamba endapo Diamond tutamruhusu awe na huyu mwanamke, maana yake atajikuta ampende sana yule mwanamke, afu sisi hizi huduma tutazikosa. Lakini kama mtu anawahudumia siku zote, ni mazoea yake, hawezi akabadilika kwa sababu ya mwanamke. Kwa hiyo inabidi muachie tu time na yeye enjoy na mpenzi wake au mke wake atakayempata. Umeona? Sasa amekuja kuposti na aliposema, baada ya kuwa amesema hivyo, baada ya kuwa amesema, ametaja kwamba jamani tunaomba tupendane sana mpaka watu wa Instagram, watu wa Insta wapate wivu, watugombanishe, kwa sababu anaamini kwamba wanaoitaga maneno maneno ni mashabiki watu wa Insta, kwamba Esma akafanya hivi, Esma ndo kasababisha mpenzi wako ameondoka, Esma akafanya vile, unajua yale. Sasa Team Zari wakaja akamwambia kwamba akili yako ndio imeishia hapo mjinga wewe, kwa kufikiria kwamba sisi tunakugombanisha, watu wa Insta ndio tunakugombanisha na kakako, wakati wewe mwenyewe mchawi mkubwa, kwamba wakati wewe mwenyewe ndio chanzo cha Diamond kukosana na wake zake, watu ambao kaza, sio wake zake bezee, ni wanawake ambao kazaa nao. Kina Esma ndio wanakuwaga ni chanzo, kwamba alipokuja Zari, Esma kahamia kwa Hamisa Mobetto. Hamisa tena hivi, yani maana yake ni mtu ambaye anakuwa anahamahama. Kwa hiyo na yeye pia ikabidi wamuite Yuda kwa sababu ya tabia zake za kuwa anahamahama, kwamba ni mnafiki. Huyu anasema kwamba huyu mwanamke hana akili vizuri, huwa hajielewi. Wasema ako na akili nyingine mahali na hiyo tu. Kwamba hivi ako na huko anajiita Gloria, lakini anasema kwamba ako na akili nyingine mahali au ndio hiyo hiyo tu alionao kichwani. Okay, kwamba Esma labda ana akili nyingine ya ziada sehemu labda kaipaki au ndio hiyo tu alionayo, maana anafikiaga mambo tu ya kijinga, hajawahi kuandika point hata siku moja. Wasi kwamba haya bwana, sisi watu wa Insta ndio tunagombanisha na kakako. Huyo anasema kwamba ana act kama mtoto. Sasa hiyo nini kuwa Kuambia mtu mzima hivyo, akili ndogo sana, mjinga wewe. Unasema kwamba primitive village champion, yani ni mjinga kiwango cha rami. Wanasema akili imechoka huyo, hana akili vizuri. Anataka tu yeye awe akiletewa zawadi, akisikia kaka yake anataka kuoa, anaumia, anatamani aolewe hata yeye maskini. Pole sana kwake Esma. Wanasema kwamba anyone close na lile gorilla. Jamani. Wanasema kwamba in another news, Mrs. Zuchu is now a bare chested, just like our rich queen in law GK Chopper. Mambo ni moto sana. Akili fupi kalile ka Aise, wanasema kwamba jamani, huyu mwanamke ana matatizo sana. Huwa analazimisha kuwa karibu na kakake muda mwingi. Sasa hiyo ni maneno gani ya kumwambia kakako eti tupendane mpaka watu wa Instagram waumie, watuchonganishe, tutengane. Wanasema kwamba lazima usitamani kuolewa kwa staili hii, utadharau kila mwanaume kwa sababu kakaako anakudekeza. Kwamba Esma kwa hali hii lazima asitamani kuolewa kwa sababu kakake anakuwa anamletea zawadi, lakini sio kwamba kama una nafasi ya kununulia zawadi ndugu zako unanunulia tu kwamba leo ni siku ya wanawake, namfanyia zawadi huyu ndugu yangu, sio mbaya wala sio neno. Huyu hapa kaja kusema kwamba da huyu mwana ndio maana Yesu mnashindwa kuolewa kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivi. Sasa hapo unafurahia nini sasa kuitoa zawadi na kakako afu unaandika maneno kama haya eti asante mdogo wangu Diamond kwa zawadi ya Superwoman. Ili uweje sasa? Afu tuendelee kupendana hadi watu wa Insta wagombane, watugombanishe ili iweje? Kwa mfano kuwa wewe ushakuwa mtu mzima, acha akili za kitoto. Team Zari hawataki mchezo, wanamchana yani, wanamchana kama kawaida. Unasema kwamba Esma wewe umeshazidi na mdomo wako, kila siku tu unataka kujionyesha huko karibu na kakako. Tulishajua ni kakako. Ya nini sasa tena kutuonyesha na kututangazia? Tumechoka eh? Tuna mambo mengine makubwa zaidi ya hilo ambalo unalifanya wewe. Kwa hiyo kaa kwa kutulia kabisa. Kwa hiyo wanakuambia Esma usijidai kwa mali za kakako. Huyu anasema kwamba sawa bana. Inaonekana kakako ndo jamani, hapo watu wanaandika matusi sio vizuri. Unasema kwamba ndo maana unaachanaga na wanaume wewe Esma, kwa sababu unajivunia sana kakako. Kumbuka kakako hawezi kukupa aise. Unasema kwamba huyu siku zote huwa anaisigi sisi tuna watu wanatukana sana kwa kweli, yani hapa sio vizuri. Sio vizuri sana. Unasema kwamba sawa, hongera sana kwa zawadi nzuri kutoka kwa kakako. Unasema kwamba unapendwa sana ndio maana hauolewi. Unasema kwamba Diamond inabidi sometime apunguze huduma kwa huyu mwanamke ili aweze kuolewa, maana akiendelea hivi siku zote atakuwa ni mtu wa nyumbani. Lakini Esma mwenyewe anasema kwamba hana haraka kuolewa kwa sababu kama watoto wanao, hana haraka kwa sababu kama anakimbilia kipi, kwa sababu anakwambia unaenda kuolewa halafu unakutana na mwanaume anaanza kuwekea sheria kwenye familia, kwenye ndoa. Lakini sasa Esma, wakati ni kawaida kwa mwanamke lazima ufuate sheria za mwanaume wako ambaye kakuoa, na sio uanze kulaumu, kulalamika, oh mwanaume ananiwekea sheria, oh mara imeenda imerudi. Hapana, lazima kutakuwa na sheria lazima ziwepo kwamba hapa lazima ufanye hiki na hiki, unapofika nyumbani umechelewa lazima kutakuwa na hiki na hiki. Umeona? Kwa hiyo Esma kwamba mimi natafuta hela yangu mwenyewe afu niwekee sheria, siwezi. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba unapata kiburi kutoka kwa brother, kwa bwana kaka. Jamani, hao ni Team Zari wakiwa wameposti habari ya mwanadada Esma baada ya kuposti zawadi ambazo kapewa na kaka yake na kimshukuru na kumwambia kwamba waendelee kupendana mpaka watu akasema kwamba waendelee kupendana, yani Esma na Diamond mpaka watu waumie, watu wa Insta waumie, wateseke. Sijui una maoni gani wewe kupitia kwa sababu, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii, usisahau kusubscribe kuja kisha na kupata zote ambazo tunapita nazo kila wakati.